Na mafuta yafunikayo.
Amina. Ni mstari mmoja hapo. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Bwana apewe sifa.
Amen.
Namna ya Roho Mungu ni dhahiri kwamba yatwae mavazi, maana yana utukufu ndani yake. Vazi la Yesu, kwa nini walipigia kula? Kwa nini walilang'ang'ania? Kwa sababu lilikuwa ni takatifu na aliyevaa alikuwa mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo ina habari ya mafuta na damu kwa ajili ya kuweza kufanya kwenye mavazi yale kwamba uzao huu ni uzao wa kikuhani kama wewe ulivyo uzao wa Kristo.
Amen. Amen.
Kristo amekukomboa kwa damu ya thamani.
Amen.
Damu ya Kristo hainyunyuziki ndani ya mwili wako wala rohoni tu. Damu ya Kristo inapakaa kwa mwili wako mzima.
Amen.
Mafuta ya neema yanachuruzika kwako.
Amen.
Wewe na watoto wako ukimwamini Yesu umekuwa ni uzao wa kikuhani. Ukishamwamini tu Yesu umeshaingia kwenye ukuhani. Mchungaji wa kweli ndiye Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Wakati huo wamemtazamia Haruni, lakini leo tunainua macho kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yeye ndiye uzima wako.
Amen.
Damu ya Yesu ndiyo inakutakasa.
Amen.
Maji yaliyotoka ubavuni mwake ndiyo yanakutakasa.
Amen.
Unafanyika kuwa mtakatifu wewe na ndugu zako ambao wako tayari kuenenda hivyo.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Kwa mavazi yale yalitakaswa, kwa damu yalitakaswa,
Amina.
Amen.
kwa mafuta yalitakaswa. Nataka nikuambie leo mwana wa Mungu kwamba mavazi na muonekano wako, ukijiheshimu utaheshimika, ukijidharau utadharaulika.
Amen. Amen.
Leo kuna mijimama wako kwenye laana nzito.
Amina.
Mama anavalia mavazi ya kikahaba.
Amina.
Je, mtoto naye atamshauri? Mtoto atakuwa zaidi ya makahaba.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watoto wanaangalia sana wazazi.
Amina.
Watoto unaona wanaangalia sana wazazi.
Amina.
Mzazi kama ni mtukanaji, mzazi mwana maneno ya ajabu ajabu, mtoto anarekodi.
Amen.
Mama unatoka umevaa kataiti nje, pacha pacha pacha, mtoto anaangalia. Kesho naye hivyo naye anajua ni fashion. Haleluya, anajua ni sawa tu.
Amina.
Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ndio leo inaonaga sehemu mbalimbali njiani umeandika, tunaangalia kwingine, kwa sababu nakuta mavazi yaliyovaliwa. Nashukuru Mungu amenipa neema ya kusema, na mwaka huu nasema nitasema,
Amen.
Amen.
sitamwonea haya mwanadamu aliyeumbwa na Mungu aliyezaliwa na mwanamke, sitamwonea haya.
Amina.
Nimesema atakayeonekana mbele yangu ni halali yangu.
Amina.
Haleluya, haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Nimezungumza hata siku ya Ijumaa, nimesema mwaka huu huku napiga huku nasema Yesu nisaidie.
Amina.
Nazungumza hivyo kila siku, mimi ni kazi hiyo. Jana ilikuwa ni kazi hiyo, kijana mmoja amepiga lile na manywele hapa amevurugwa vurugwa hapa juu, wanaita sijui panki sijui denge sijui nini lile. Halafu wakati huo kuna mwanamke mmoja alikuwa pembeni naye amevaa ile mama ni bonge, sasa amevaa sio kataiti kwamba ni kataiti, kwa hiyo kale ni zaidi ya tule twa kulalia. Nimemwelekeza, anabaki anashangaa na mwenzi. Sasa najua fashion. Nikarudi kwa kijana nikasema, kijana, unaona vijana wenzio hao hapa? Akasema ndio mzee. Nikaambia hapa askari akipita, haleluya, unielewe na wewe, askari akipita na wita vibaka na vuta bangi, unazolewa.
Amen. Amen.
Nikasema sura yako, muonekano wako unaonekana wewe ni wa bangi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikasema sura yako, muonekano wako unaonekana ni wa nini? Wa bangi. Nikasema unaona wenzio hao au hapa watapitwa tu. Na mimi si unaona hapa? Ah, mimi ndapitwa sasa. Yaani kweli wewe mzee wanakupita tu. Nikasema sasa tayari wewe umeshaonekana kwamba umechanganyikiwa. Ndio maana umeacha manywele hapa juu, mengine unaviringa vile, umekata kwamba au yaani akili hazipo kabisa humu na tumikato kwenye nywele umekatakata tumikato fulani. Haleluya.
Amen.
Kwamba umechanganyikiwa na hii dunia.
Amen.
Sasa wanapopita walinzi wa hii dunia, wasimamizi wa hii dunia, serikali inapopita, inapowinda vibaka na vuta bangi, ikiwakurupua vuta bangi kule, wakikuona umetulizana hapa, unanaswa tu, unazolewa tu, wanajua umekimbia, ndio umetoka kule, unajibaraguza hapa, kumbe maskini wa Mungu sio mvuta bangi.
Amina.
Nikasema kijana, mnasema mnaenda na wakati. Nikasema hili ni tatizo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikasema hili ni tatizo. Nikazungumza mengi pale.
Lakini baadaye akanielewa, akasema, mchungaji, samahani, sikujua. Kuna wengi, kuna binti nikamweleza kwamba alivaa vijikuku. Haleluya.
Amin.
Mabinti wanaigaiga, wale wanaigaiga, alivaa vijikuku. Na anajua vijikuku hapa? Haleluya. Anayejua vijikuku? Amina, mwanangu anajua vijikuku vikoje?
Eh.
Wanavaa miguuni. Haya, kwa hiyo wanavaa wakivaa kamoja.
Ungetuonyesha mfano tujue. Eh.
Haleluya. Mwanangu wewe mjisi mcheshi mzuri kabisa.
Hebu njoo tuonyeshe mfano anavaaje hivyo vikoje?
Vijikuku. Haleluya.
Eh.
Vijikuku ili mjifunze.
Somo la mavazi matakatifu hili. Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Vijikuku vinaitwa. Haleluya.
Amen. Amen.
Vijikuku mwanangu, wanavalia wapi na wapi?
Eh.
Aha, wanavaa huku na huku.
Eh.
Nashukuru mwanangu. Amesema wanavalia mguu wa huku na huku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo naona nimalizie moja. Haleluya.
Amin.
Kwa hiyo kazi ya vijikuku, mnafahamu maana kazi ya vijikuku?
Eh.
Hivyo vijikuku hivyo nazungumzia hivyo. Kuna binti alikurupuka akavaa vijikuku.
Eh.
Vijikuku wanavalia makahaba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Vijikuku wanafanyia wafanyabiashara ya kujiuza. Haleluya.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo katika biashara yake anayojitangazia vijikuku vile, anavilisha kwamba yeye anafanya biashara kote na kote.
Mm. Mm.
Vile Mungu amemuumba amejikataa kwamba yani yeye ni kama ng'ombe na ni zaidi ya mnyama.
Ah, yeah.
Haleluya.
Amen.
Ndio ishara ya vile vijikuku. Kwa hiyo tayari anaingia kwenye laana. Kwa hiyo msije mkaiga.
Mm.
Mnasikia watu wa kike, usije ukavaa tumtunini miguuni mule, utakutana wahuni na waliochanganyikiwa, vijana wa dunia hiyo waliochanganyikiwa watakuchanganya.
Mm.
Yule binti alichanganyikiwa baada ya kwenda kwenye biashara zao, alikuta inatakiwa ahudumie vile alivyojiwekea alama.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mnalipata vizuri?
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ikaanza vurugu.
Mm.
Tumekubaliana, nimekujumua. Nimekujumua ndani ya nusu saa, nimekujumua ndani ya saa moja, haijalishi. Lakini utaratibu wetu ni kwamba umeniwekea alama ya kwamba mimi sasa katika kujumua nikutumie yani inavyotakiwa.
Ah.
Hakuna mipaka.
Yesu atusaidie sana.
Tuko pamoja?
Amen.
Dunia hii ilivyo sasa. Kwa hiyo sina mipaka.
Mm.
Kwa hiyo yule binti anakutana na jambo la ajabu hajalijua. Yeye anajua kwamba ni mwanamke, ni mke wa kuzaa watoto, lakini sasa ameingia kwa makahaba bila kujua.
Ah, yeah.
Amechukua sura ya kahaba bila kujua.
Amen.
Ah.
Amechukua tabia ya kahaba bila kujua.
Amina.
Amebeba vikuku bila kujua.
Ah, yeah.
Amesema najiuza bila kujua.
Ah.
Amesema yeye ni biashara kote na kote bila kujua.
Ah.
Amesema yeye ni vyangu vyosa bila kujua.
Ah.
Akasema nyie kuleni vyovyote vile bila kujua, kwa sababu dunia inadanganya. Wengine imewarubuni, wanasema nenda kisasa bila kujua.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Nazungumza habari hizi ni kwamba lazima ujue.
Mm.
Lazima ujue, mabinti mjue, vijana mjue sura ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Sura ya kanisa. Mwanangu, mpe mtoto hapo uje mbele hapa waonepo wengine jinsi ya sura inatakiwa tukaeje kidogo.
Eh, mfano halisi.
Shemasi uje.
Eh,
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu.
mavazi matakatifu hayo.
Haleluya, haleluya.
Eh.
Mwanangu huyu sio muda mrefu nakwambia atarudi kuwa binti mzuri kabisa. Hapa baada ya miaka 3 mtashuhudia. Haleluya.
Mavazi matakatifu hayo.
Haleluya, haleluya, mshangilie Bwana. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Haya, hivi sasa huyu hata akiwayawaya hapo akiimba, akirukaruka hivyo, akishangilia, yuko huru.
Eh.
Kuna mavazi mengine na utukufu.
Amen.
Haleluya, mshangilie Bwana leo. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Kanisa, sura ya kanisa inatakiwa iwe hivyo.
Amen.
Yesu akubariki mwanangu.
Mm.
Hivyo hivyo kwa utukufu wa Bwana utafikiri na paa tunaenda kwa Baba.
Eh.
Haleluya. Kwa hiyo kuna mavazi yenye utukufu ambaye akivaa, mtu akivaa unajua kweli mwanamke amevaa na jiheshimu.
Amen. Shema kama huyo. Eh. Amen.
Kuna sura na mavazi.
Ya kikahaba lazima tuyapige. Siku moja nilikuwa nasema, kwa nini mbona waheshimiwa wengine, nilikuwa nazungumza nasema, kwa nini wengine ni waheshimiwa, lakini unakuta mwanamke ni waziri. Haleluya. Napokea mwisho wa mwezi zaidi ya milioni 10 na kitu, lakini utamkuta yuko simple. Haleluya. Yuko simple, yuko simple kama mchungaji pale, simple kabisa, hana mambo mengine makorokoro, hana namna nyingine ya mambo mengi ya dunia, yuko free, yuko huru. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba, kwa nini? Kwa sababu asumbukie ya nini yanayopita. Na kuambia mwana Mungu, kuna watu wamejiharibu. Wewe ni Mwafrika unataka kuwa kama mzungu. Kuna watu wameenda wakachukua madawa. Siku moja nikisema Yesu nisamee. Yule mwanamke kweli sikumwangalia usoni hivi. Nikaangalia pembeni kama vile nimeangalia kinyesi. Sasa sitaki kukiona. Nikapiga hivi macho pa. Lakini kwa nini nilifanya vile? Niliogopa nitacheka. Yule mwanamama mafuta yamemharibu, yani amekuwa kama mkiani kwa kenge au mamba au nyani. Umeiona nyani? Nyani yule mzee mkiani huko anatisha sana. Haleluya. Nikasema Mungu, naomba nisimtazame. Sijui alivyonifikiria na yeye. Nikasema naogopa nise nikacheka. Kujiokoa kwangu kabidi kaza nitazame kwingine. Mafuta yamemlalua, yamemuweka michirizi, weupe sio weupe, mabaka sio mabaka, takataka usoni sio takataka, makunyanzi yamejikunja kunja hivi rangi za ajabu ajabu. Anataka awe kama mzungu. Ameukataa Uafrika. Mungu amekuthamini sana mwana wa Mungu. Yesu amekupenda hivyo ulivyo.
Amina, amina, Amen.
Amekuweka ni mzuri sana. Amekufinyanga kwa utukufu wa ajabu.
Amen.
Amekuthamini kuliko wazungu. Wazungu wakienda mahali pa baridi wanashindwa kuvumilia.
Amen.
Wazungu wakienda mahali pa joto kali wanashindwa kuvumilia.
Amen.
Mzungu ni mateso.
Amen.
Mwafrika ni raha. Najivunia Uafrika wangu.
Amen.
Najivunia ngozi yangu ya original nyeusi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima utambue kwamba kuna vitu vingine sio vyako. Nalijenga kanisa kwenye misingi mwaka huu ya tofauti.
Amen.
Nataka kanisa lisilo na mawaa, watu wakiliona waseme hapa kuna watakatifu, hapa kuna wana wa Mungu walio hai, hapa na mavazi ya utakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Nampenda baba yangu askofu kwa sababu alitujenga kwenye misingi hiyo mapema kuona kwamba tusije tukanogewa. Haleluya. Baba yangu askofu siku moja nahangaika kabiti kamoja, kemea pepo, kemea pepo, kemea linarudi, kemea linarudi. Ah, Mungu akampa funuo. Haleluya. Kumbe lile pepo liko kwenye mfumo wa nywele. Kwa hiyo kumbe ndani ya nywele kuna pepo amelibeba toka huko limekaa. Akaambiwa ile binti, we sitaki vitu, ndani ya hivi kuna nguvu. Akasema mume wangu mimi anapenda hivyo. Akasema bwana, kama anapenda basi mimi ndachoka, itabidi uende huko huko, kwa sababu sitoweza kila siku toka shetani, toka pepo, toka pepo, toka pepo. Ha, liko kwenye nywele, liko kwenye mavazi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tayari akawa na msimamo ya kwamba hapana, tuwe na sura ya utakatifu, tusiruhusu shetani atuchezee, tusiruhusu nguvu ya kuzimu ikatutawala, tusiruhusu nguvu za kipepo zikatutawala, tusiruhusu nguvu za kichawi zikatutawala, tusiruhusu nguvu za baharini zikatutawala, tusiruhusu majini na mapepo.
Amen. Amen.
Lazima tujikane wenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaonyesha msimamo wa askofu wangu Moses Mwamasangula, yuko vizuri. Haleluya.
Amen.
Nampenda kwa sababu ananyosha mstari. Akanieleza na nani mwingine kwamba siku walikuwa wanabariki ndoa, sio wanafunga ndoa, akasema alisema matakataka takataka mengine hasitaki. Siku moja anabariki ndoa tu, akachukua kitambaa alisema sishike kichwani huko, kwa sababu mtu abebelea mawigi ya kuzimu ameenda nalo pepo pale, askofu aanze kuweka mkono wapi? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yale mawigi ya kuzimu, shetani ndio maana anajigeuza zile kope ndefu zile za majini, zile ni za kipepo. Sasa tuingie tunaimba na kwaya, ameni, haleluya, kamebeba.
Kamebeba jusa zile, kamevaa tumini, kanainua na tumiguu hivi tu. Hapana. Yesu atusaidie nyakati hizi.
Amen.
Bora ubaki na watu wawili mkaze mwendo kwenda kwa Baba.
Tupone, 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 tupone.
Bora mbaki watu watatu mkaze mwendo kwenda kwa Baba.
Eh,
Bora ubaki peke yako mtumishi wa Bwana, uende kwa Bwana Yesu kamuone, kuliko dunia inavyoenda, kuliko wanadamu wanavyoenda.
amen. Tupone, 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 tupone.
Maana wanadamu wamejikinai, wamejichoka, wamejikataa.
Eh, mm,
Hata ungelisema
Amina.
mm,
wanadamu wamejikataa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Naumia sana, nasema Mungu, mitaani nazungumza habari ya kukataa vitu vya ajabu ajabu. Sasa ndani ya kanisa nisipopiga kelele sana watanigeuka kunipiga.
mm, mm, mm.
Wakiona ndani ya kanisa wanaingia na tumini na tusuruali. Siku moja nimeshuhudia hapa, nilienda kwa kanisa moja kule mjini. Nilivyoenda nilikuwa na kibajaji, nilivyofika pale wakaona nikaribisha, karibu karibu mtumishi wa Bwana, karibu ndugu yetu, tuna ibada. Na waangalia wamepiga tusuruali, nikasema we niache tena unikome.
Eh. Ay, ay, ay.
Na wewe sema hivyo hivyo, ukiona watu wanapenda ya duniani waambie unikome ushindwe.
Ah, eh,
Nikaambia unikome. Kanisa moja liko karibu na mkoani kule. Karibu na mkoani hapo Mbeya. Karibu na mkoani pale.
mm,
Wamevaa suruali. Nikasema wanasema karibu, nikasema tena mnikome. Kwa nini nasema hivyo? Nikaambia hapana. Sura zenu, sura za wengi ni za kikahaba. Kwa hiyo kanisani kama nabeba makahaba na mimi niingie, kwa hiyo nianze kutamani makahaba huko wapi na wapi?
eh.
Ha! Haitakiwi.
Amina.
Amen.
Nikakataa.
Amen.
Mm.
Wakasema unajua Mungu anaenda kuwatengeneza umumu, wataenda kubadilika. Nikasema we wako wangapi? Kama ni mmoja labda. Zaidi ya watu 8, 10, 15 ambao wako nje, waliomo ndani.
Mm. Mm.
Ushindwe kabisa. Nikaambia sipo tayari kwa sababu tayari sura na muonekano sio wa kimungu.
Eh.
Amina.
Mm.
Mungu anataka tuwe na sura na muonekano wa tofauti.
Amina.
Mm.
Nampenda sana mtumishi wa Bwana, mbarikiwa. Haleluya.
Mm.
Mwakipesi nilisema siku moja atakuja kumuelewa. Wasiomuelewa wengi, hata watu wa Mungu wengi wengine wanajisika naye sana. Ah, huyu anasema vibaya, sio anakosoa watu, sio anakosoa. Nakwambia lazima uliyemaanisha kumtafuta Yesu na kuisema kweli utachukiwa. Magufuli alikuwa yuko vizuri sana. Haleluya. Watu walimpiga mawe, akasema yatosha, hata kama nitaondoka mtanikumbuka.
Amen.
Leo tunamkumbuka, aliwaonea huruma watu wengi.
Eh, tunamkumbuka.
Tuliona wengi wanalia, mwanamke mmoja analia, hana mwelekeo, amedhulumiwa.
Mm.
Akaambia mama usilie.
Mm. Eh.
Akampa pesa, akamwagizia. Sijui mkuu wa mkoa, naomba huyu mama ahangaikiwe na apewe ulinzi wa kutosha.
Mm.
Huyu mama anihakikishe yuko salama. Leo nani?
Mm.
Nani leo wa kuwahurumia Watanzania?
Mm.
Nani leo wa kuwatetea wanawake wanaonyimwa haki zao?
Eh.
Wa kuwatetea wababa wanaonyimwa haki zao?
Mm.
Nani leo hii? Kwa nataka nikwambie, lazima ili umuone Bwana, lazima upigwe mawe, lazima kama utafia imani, utafia imani, lakini lazima usimame kwenye kweli.
Amen, amen,
Kwa sababu duniani tunapita. Hata ukijitia wewe ni mpole, mnyenyekevu, ukijifanya wewe unawaheshimu hata wachawi na wazinzi na washerati, kwamba ili wakupe pesa, ili wafanye maisha yako kuwa mazuri.
amen. Eh.
Wengine wanaogopa sema, nikisema kwamba uchawi ni dhambi, acheni uchawi, wataniloga. Wakikuloga una faida gani duniani? Si unaenda kwa Baba jamani? Haleluya. Na pia kama na Yesu ataingilia wapi kuloga?
Amen. Eh.
Una Yesu wa kweli ndani, wataingilia wapi? Kwa hiyo wanaheri wale wasimamao katika kweli na katika haki, katika misingi hii ya dunia ambayo inawayawaya.
Amina. Amen.
Dunia imeharibika, inayumbayumba.
Amen. Eh.
Ukiangalia mashariki ni giza, ukiangalia kaskazini ni giza, ukiangalia magharibi ni giza, ukiangalia kusini ni giza totolo.
Eh.
Pande zote ni giza, giza, giza.
Eh.
Tunaenda wapi?
Amina, amina, amina.
Simama kwa zamu yako mwana wa Mungu.
Amen.
Mngoje Yesu katika zaburi.
Amina.
Amen.
Mngoje Yesu katika nyimbo za rohoni.
Amina.
Mngoje Yesu katika hali ya utakatifu.
Amina.
Dunia tunapita hii, tunapita.
Amina.
Dunia tunasafiri wapendwa.
Amina.
Nataka niwaambie duniani tunapita tu.
Amina, amina.
Kesho na kesho kutwa haupo.
Amina.
Utakuwa mgeni wa nani?
Amina.
Mm.
Siku ikifika kuondoka duniani.
Amen.
Kaa na sura ya Kristo aliye hai.
Amen.
Nimezungumza hapo mengi.
Mm.
Soma Misali, unajua mtu mwingine anaweza kusema amesema tu. Soma Misali 7 mstari wa 10. Kwamba kuna sura, kuna mavazi ya kikahaba. Kisha tutatusomea na Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Kumbe kuna mavazi ambayo yanampasa mwanaume na mavazi yanampasa mwanamke. Haleluya. Tuende kwa haraka hapo.
Mithali 7:10 Biblia inasema, natazama mwanamke akamkuta
Mithali ndio. Natazama mwanamke ndio akamkuta ana mavazi ya kahaba, mwerefu wa moyo, ana kelele na ukaidi,
ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye humotea kwenye pembe za kila njia.
miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yuko katika njia kuu, mara viwanjani, naye humotea kila pembe za kila.
Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya.
Ndio basi akamshika akambusu. Amen. Panatosha hapo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo habari hizo ni namna ya kwamba kuna mavazi ya kumtega mwanamume.
Amen. Eh.
Haleluya. Kwa hiyo wengine kwa kutokujua, kwa kutokuelewa, kwa ujinga wao, kwa kutokuwa na ufahamu wa kimungu, wanavaa, anavaa kasuruali kamebana kakuwatega wanaume kwa kutokujua.
Amen. Eh. Amen. Eh. Mm. Amen. Mm.
Anawatega tega wanaume, wanaume wanafika mangia wanaganda nini mama baba watu afikiri yuko kuita Kwale au Sungura.
Mm.
Haleluya. Yupo hivi tu baba watu.
Amen.
Nini kumbe amepita mwanamke akumtega. Hao bahati mbaya yule mwanamke hajui kwamba yupo kwenye kutega watu.
Amen. Mm.
Amevalia mavazi ya kahaba.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unaenda njia kuu. Haleluya. Habari ya kujiuza wale ni original moja kwa moja.
Mm.
Lakini kuna wengine wameingia, wamevaa mavazi ya watu. Nataka nikwambie na Mungu, kuna mavazi ya askari. Hapa akifika askari unajua huyu ni askari wa kijeshi. Haleluya.
Amen.
Huyu ni askari polisi. Huyu ni askari magereza. Haleluya. Kila askari ana mavazi yake na nembo.
Amen. Mm.
Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu, vazi lako likoje? Kwa sababu daktari, haleluya, daktari, dokta ana mavazi yake.
Mm.
Anapopita dokta na mavazi yake meupe, haleluya.
Mm.
Anapita yengine mengine ni ya njano, sijui kuna mavazi mbalimbali. Wataalamu wa mochwari wa kukimbiza maiti kupeleka kule kwenye mafriji wana mavazi yao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijua wanaingia mle kwenye jengo, jua kuna mtu, kuna kengele imelia hapo, mtu ameondoka duniani.
Amen.
Kwa unakuta wana mavazi yao hao, kuko kuna matoli yao tayari, wana mavazi yao.
Amen. Amen.
Ukikaa pale hodini pembeni unakuta wanakimbia mavazi yao na matoli yao, jua tayari kule ndani kuna mtu amekata mawasiliano kule.
Amen. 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 Amen.
Kule mtu tayari ameshaondoka kule.
Eh.
Kwa hiyo wamekuja kwenye mavazi yao kumchukua.
Mm.
Wakisha kabidhiwa tu. Hey, mwana wane shida.
Mm.
Aombe yule maiti kule sio akohoa afanye nini? Hey, biashara kule kule. Bwana apewe sifa. Wameshakabidhi yule mbeba maiti. Wewe ujifanye kidogo na hema hema, hapana, utaenda tu.
Amen.
Kwa sababu wamekabidhi.
Mm. Mm.
Wamekabidhiwa.
Mm.
Wanajeshi wakabidhi eneo hili kwamba eneo hili fanyeni kazi.
Amen.
Mwanajeshi akiambiwa fanyeni kazi, ni kazi kazi. Haleluya. Kuna mafunzo ya kijeshi na kuna mavazi ya kijeshi.
Amen. Amen.
Wanapoingia mara wanajeshi, ndio maana hata raia tukiona wanajeshi wamesambaa kwenye mji tunaogopa sana kwamba wameingia hawa askari. Sasa tunajua wanaenda kivibaka, waizi nini. Lakini ukiona wanajeshi wamezagaa, jua biashara hapa inaweza kuwa nongwa.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Kwa sababu tayari wale kuna mafunzo yao na namna yao na kuna mavazi yao.
Mm.
Tukiona kahaba anazunguka mtaani na kijana pale nyumbani, nikiona kahaba anazunguka zunguka hapo, amevalia mavazi ya kahaba, anasema hey, Isaka kaaga vizuri mwanangu huko. Wamekuja. Haleluya.
Amen.
Wamekuja, wamekuja huko mwanangu.
Amen. Eh.
Haleluya.
Amen.
Wamekuja, wamekuja. Nikiona pembezoni mule, nasema tayari mwanangu.
Amen. Eh.
Wamekuja na mavazi yao. Wamekuja kaaga vizuri. Kwa hiyo tayari wanajulikana.
Amen. Amen.
Lakini bahati mbaya sasa hivi kuna watoto ambao sio makahaba, hawajielewi, wanavalishwa mavazi ya kikahaba pasipo kujua, maana wazazi wao wakajua ni fashion, wakavaa mavazi ya kahaba kwenye nyumba zao, wakastarehe, wakajiachia na nguo zao za kahaba.
Mm. Mm.
Mtoto akaenda akaanza na yeye kuvaa, hajui. Siku ya siku anakutana watu wanamshangaa njiani, wanamshangaa wamuelewi, kwa sababu amevalia mavazi ya kahaba, hajitambui kwamba vazi hili la kahaba, kwa sababu aliona wazazi wake wanavaa, wazazi wake wanaenjoy nayo, wanaenda nayo kwenye starehe. Mtoto akajua ni kawaida.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hajui. Sasa mchungaji hapa akikuta mtoto hajui, haelewi, labda anapita pita pembezoni mwa nyumbani kwake, ana vijana wa kiume, anasema, wanangu wa kiume kaeni vizuri, wamekuja wenye mavazi ya kahaba wanangu. Hey, tayari kaeni vizuri kabisa vijana wangu.
Haleluya! Kwa sababu yule ajui mtoto wake anaweza akachukua hukumu ya kutokujua.
Amen.
Nimezungumza wiki iliyopita, kuna binti nilikaa naye, mtoto wa kike, nikakaa naye nikazungumza naye akanielewa. Haleluya! Nikasema yawezekana wazazi wako hawajakwambia. Kuna wazazi wamechanganyikiwa na hii dunia.
Eh.
Wewe unafikiri mpaka wanasema mzazi amemwingilia mtoto wake ana akili salama, amechanganyikiwa.
Mm.
Kuna ndugu yangu mmoja anasikia huko kwetu huko, naye ameingilia mtoto wa miaka 8, ni kuchanganyikiwa.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kuchanganyikiwa.
Amen. Amen.
Kuna watu wamechanganyikiwa.
Mm.
Yule mtoto wa kike nikakaa naye nikaambia, binti yangu, sura ulionayo haiendani na mavazi unayoyavaa. Unavaa mavazi ya kahaba, lakini unaonekana mtu wa kitumishi.
Mm.
Yule mtoto akakosa amani siku hiyo, nikakaa naye nikamwambia, unaona wenzio hao. Nashangaa baada ya siku mbili tatu namuona yule mtoto yuko vizuri.
Amen.
Nikaambia ningekuwa na zawadi ningekupa.
Mm.
Kutii, yawezekana umezaliwa kwenye familia ya wavaa mavazi ya kahaba. Kwa hiyo na wewe ukajua ni fashion, ukajua ni sawa, ukatundika mwilini mwako. Kumbe hiyo inakutambulisha kwamba unajiuza. Twende tumalizie hapo. Kumbukumbu la Torati nimesema 22 mstari wa 5, mstari mmoja mpaka sita tu. Twende tumalize hapo. Nataka mwaka huu, najua wengine watapiga mawe wanaosikia ujumbe huu, wengine watachukia, maana siku moja kuna baadhi ya watumishi wa Mungu, wachungaji kabisa, tukawa tunaelekezana, jamani, mavazi haya, sura hii sio ya Mungu kwa kanisa. Anasema we mchungaji utapoteza watoto wa shirika wewe. Nikaambia ni bora upoteze kuliko kwenda na mfumo ambao sio wa kimungu. Twende hapo 5.
Kumbukumbu la Torati
22:5. Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5.
Ndio.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ni chukizo. Amen. Kwa ile tu mwanamke ukivaa tu suruali tayari ni nongwa mbele za Bwana. Haleluya. Ni machukizo. Sasa kama ni chukizo kwa Bwana, sio kwa wanadamu. Hii ni chukizo mbele za nani?
Za Bwana.
Za Bwana.
Mm.
Watu wanafarijika. Wapi wameandika suruali za wana sijui nini, sijui nini na nini. Kuna sehemu ukitaka ujue habari ya suruali inajieleza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Suruali, mambo ya Walawi, tuangalie hapo ili ujifunze pia ukawaambia wengine. Kuna mwingine atakuuliza wapi anasema suruali? Wapi anasema suruali? Mambo ya Walawi 16 kuanzia mstari wa 5. Kianzia hata wanne, mambo ya Lawi ambayo yataenda haraka hapo. Twende tutazame mambo ya Walawi 16. Mambo ya Walawi 16. Twende mjisi hapo
Mambo ya Walawi 16 mstari
mstari wa 4.
Mstari wa 4. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani
Atakuwa na zile suruali nzuri za kitani mwilini mwake.
mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo ndiyo mavazi. Panatosha. Nitaka tu kwa faida. Haleluya. Kwa sababu wengine hawajajua, wanasema suruali au mavazi ya wanaume na sisi tunavaa mavazi yatakayo tuvae ya mazuri ambayo ya kujiachia vizuri ya kitani safi.
Amen. Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo lazima tujue, nitaka ujue kwamba kuna suruali za kitani alivalia na mshipi mkanda, yani haleluya, mkanda ulio stadi mzuri.
Amen. Eh. Amen. Mm.
Kwa hiyo anavalia mtu ambaye amevalia hayo ni mavazi ya kidini ya utakatifu mbele za nani?
Ya utakatifu Za Bwana.
Za Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu vitakatifu.
Amen.
Yesu atusaidie wana wa Mungu. Yesu atusaidie kanisa.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Yesu akusaidie. Yesu atuwezeshe tukawe vinara, tukawe
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna mavazi ya uzuri.
Amen.
Kama ni mchungaji anavaa vazi kwa uzuri, ajiachia vizuri na kuwa safi kabisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo inaturuhusu vizuri tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo na mkanda vizuri na suruali.
Mbona wamesema kanzu?
Mfumo wa kanzu ni mfumo wa yani nguo ya kujiachia. Bwana apewe sifa. Kanzu ni njema, haleluya. Kuna makoti yale makubwa yako vizuri, sio mbaya. Nimeona baadhi ya watumishi wanashona mazuri, nafika mpaka huku huku swali najiachia vizuri, safi. Utukufu. Bwana apewe sifa. Kwa mbaba, kwa mpako mafuta uliyepata neema ni njema. Sio mwili wako kila mmoja aone umebanabana, aone sijui kifuani, aone sijui a a. Lazima uwe kielelezo, inakuwa ni baraka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna kofia za kiheshima, kuna ambao wamepata neema ya kuvitumia kwa uzuri, safi. Utukufu kwa Bwana. Sio kila kitu unakuwa unajiachia kama nawe ni muuni muuni, hapana. Lazima uvae mavazi yanayostiri vizuri mwili, ya utakatifu.
Amen.
Na Yesu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Kanisa la sasa, Yesu atusaidie, tutaiona neema na baraka, lakini bila hivyo twaweza kuangamizwa, kwa sababu utofauti wa mlokole na wa mataifa, utofauti wa mlokole na kahaba sasa hivi hatuonaki vile, lakini sasa tuanze kuona utofauti.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuanze kuona unini? Utofauti. Yesu awabariki. Simama.
Amen.